Kwa hiyo kuna masuala makubwa manne ambayo kwa uzito wake nitayasoma kama yalivyo. Mosi, kamati kuu ya chama chetu imetoa mchakato wa kuchukua, kujaza na kurejesha fomu za kugombea kwa nafasi za udiwani, uwakilishi, ubunge na urais wa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kamati kuu ya ACT Wazalendo imefungua rasmi pazia la mchakato wa uteuzi wa wagombea wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Zoezi la kuchukua, kujaza na kurejesha fomu litafanyika kuanzia tarehe mosi mwezi Julai mwaka 2020 hadi tarehe 13 mwezi Julai mwaka 2020. Baada ya zoezi la kuchukua, kujaza na kurejesha fomu kukamilika, kutakuwa na mchakato wa ndani utaohusisha kura za maoni, utaohusisha uteuzi wa awali na uteuzi wa mwisho. Lakini kubwa ambalo ni muhimu umma ufahamu ni kwamba kilele cha mchakato wetu kitakuwa ni vikao vikuu vya kitaifa, ambapo tarehe 30 mwezi Julai tutakuwa na kikao cha kamati kuu taifa. Tarehe mosi Julai tutakuwa na kikao cha halmashauri kuu taifa, na tarehe 2 mwezi hapo nirudie hapo, tarehe 30 mwezi wa 7 tutakuwa na kamati kuu. Tarehe mosi mwezi wa 8 tutakuwa na halmashauri kuu. Tarehe 2 mwezi wa 8 tutakuwa na mkutano mkuu, mkutano ambao tuna imani kwamba utaweka historia kubwa kabisa, sio tu katika chama chetu, bali katika historia ya mageuzi nchini Tanzania, kwa sababu tunafahamu baada ya kufika katika ngazi ya mkutano mkuu ndipo mtapata wasaa wa kufahamu wapeperusha bendera wataopewa nafasi ya kugombea katika urais wa Zanzibar na urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hayo yote yatafahamika katika tukio la mkutano mkuu mwezi wa pili, tarehe 2 mwezi Agosti 2020. Hilo ni la kwanza. La pili, na hii ni jadi yetu, kamati kuu imeweka msisitizo kwa chama cha ACT Wazalendo kuendeleza utamaduni wake wa kupinga rushwa kwa vitendo, kwa sababu hapa Tanzania chama ambacho kinapambana dhidi ya rushwa kwa vitendo katika uendeshaji wake wa chama, katika michakato yake ya uchaguzi wa ndani na katika michakato ya kupata wawakilishi katika uchaguzi mkuu ni ACT Wazalendo. Kwa hiyo kamati kuu imeweka msisitizo kwamba katika mchakato wa uchaguzi wa sasa ni lazima vyombo vinavyohusika na usimamizi wa kupata wagombea vihakikishe kwamba vitendo vyote vya rushwa vinakemewa na kupingwa kwa nguvu zote. Kwa hiyo tunatuma salamu kwa wanachama wetu nchi nzima waendeleze utamaduni huu, na mtu yoyote atayeshiriki katika kitendo chochote ambacho sio cha ACT Wazalendo cha kutoa ama kupokea rushwa ili kushawishi kuteuliwa, ajihesabu kwamba ameshakuwa disqualified, hawezi kuteuliwa. Kamati kuu imeagiza mchakato wa uchaguzi kuzingatia misingi ya ACT Wazalendo. Kamati kuu imewaagiza wasimamizi wote wa mchakato wa uchaguzi wa kila ngazi kuhakikisha kuwa uteuzi wa wagombea wa ACT Wazalendo unafanyika kwa kufuata misingi ya chama, uhuru, haki, usawa na uwazi, ili kusimamia demokrasia kwa vitendo kama ulivyo utamaduni wa ACT Wazalendo. Namba 4, kamati kuu imewapongeza viongozi wakuu wa chama kwa jitihada wanazifanya kuimarisha ushirikiano baina ya vyama vya upinzani kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kamati kuu imeridhia chama kufanya mazungumzo ya ushirikiano Na vyama makini vya upinzani ili kuing'oa CCM madarakani na kuleta mabadiliko yatawaletea Watanzania maendeleo. Kwa kuhitimisha, kamati kuu ya chama imesisitiza msimamo wa chama kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 utakuwa wa kufa na kupona. Nirudie tena hapo. Kamati kuu imesisitiza kwamba, na hizi ni salamu ziwafikie CCM, hizi ni salamu ziifikie serikali, hizi ni salamu ziifikie Tume ya Taifa ya Uchaguzi, hizi ni salamu ziifikie Deep State ambao katika miaka yote hii 20 na zaidi ya mageuzi wamedhani kwamba wanaweza kutupangia nani awe mbunge, nani awe diwani, nani awe rais wa Zanzibar, nani awe rais wa Jamhuri ya Muungano. Na kwa uzito zaidi, salamu hizi zivifikie vyombo vya dola, polisi, usalama wa taifa. Kamati kuu ya ACT Wazalendo imesema, narudia, kwetu sisi ACT Wazalendo, uchaguzi wa mwaka 2020 ni uchaguzi wa kufa na kupona. Hatutoruhusu mambo yaliyojitokeza Zanzibar katika miaka 20 ya mageuzi yajitokeze tena. Uchaguzi wa mwaka 2020 kwetu ACT Wazalendo ni uchaguzi wa kufa na kupona. Hatutoruhusu hapa bara mambo yaliyojitokeza katika uchaguzi wa serikali za mitaa yajitokeze tena. Kwetu sisi ACT Wazalendo, uchaguzi huu ni uchaguzi wa kufa na kupona. Hatutoruhusu abadani aslani mambo yaliyojitokeza katika uchaguzi wa marudio, mara msimamizi wa uchaguzi haonekani, fomu kaficha, mara wagombea wetu wameenguliwa wote, yajitokeze tena. Kwetu sisi uchaguzi wa mwaka 2020 ni uchaguzi wa kufa na kupona. Ni uchaguzi ambao tutakuwa tayari kuufia. Vyombo vya dola vituelewe. Huu ni uchaguzi ambao tutakuwa tayari kuufia. Huu ni uchaguzi ambao tutakuwa tayari kujitoa mhanga. Huu ni uchaguzi ambao tutakuwa tayari kukusanya umma, kuanzisha vuguvugu zito la umma na kuhakikisha chaguo la umma ndilo linalotamalaki. Kwa hiyo kamati kuu ya ACT Wazalendo imeweka msisitizo huo ambao tunauwasilisha.